Hello, habari. Kwa majina naitwa Salim Manoti, ni mshauri wa mambo ya afya, na leo nina kitu kizuri sana nataka nikuonyeshe. Leo nitataka kuongea na wanaume, nitaongea na wanawake na pia nitaongea na wale ambao wanakuwa wanasafiri mara kwa mara sehemu mbalimbali. Unajua wanaume wengi wamekuwa wanapata shida hasa katika swala zima la tendo la ndoa, na pia wamekuwa wanasema kwamba hawawezi kurudia, na wake zao wamekuwa wanatoa kilio sana kwamba wanaume wamekuwa hawaridhishi. Leo nataka nikupe kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa faida sana kwako. Wanaume wengi wamekuwa hawajui kwamba katika ugonjwa ambao unasumbua sana, ambao unapelekea pia wao kuto kuweza kufanya tendo vizuri, ni gesi. Gesi ni adui mkubwa sana kwa mwanaume, ni mkubwa mno. Miungurumo ya tumbo yote imekuwa ni shida sana. Ukiwa na miungurumo, ukiwa una vidonda vya tumbo, ukiwa na mmeng'enyo mbovu, ukiwa una gesi nyingi, hii mara nyingi wanaume wa design hii inapelekea kwamba kufanya tendo la ndoa wanakuwa hawawezi kufanya ile ipasavyo, au mwingine anakuwa hawezi kurudia au hawezi kufika mwisho wa ule mchezo, wanakuwa tayari wameshafika na hawawezi kurudia tena. Hasa leo nikupe mbinu moja. Wanaume wengi wa design hii gesi ndio kitu kikubwa sana ambacho kinawasumbua. Na ukitaka kujua, zamani walikuwa wanasema watu wenye vitambi ndio hawawezi kufanya tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wana vitambi wanakuwa na shida ya mmeng'enyo wa chakula, lakini pia wanakuwa na gesi nyingi. Lakini siku hizi sio tu mtu mnene, sio mtu mwenye kitambi, ila ni mtu yoyote, mwanaume yoyote anaweza akawa na shida nyingi sana ya tumbo na gesi nyingi tumboni. Kwa nini? Kwa sababu vyakula sasa hivi tunavyokula na jinsi tunavyotengeneza vyakula vimekuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo imepelekea watu hawa tunakuwa na hizo shida nyingi sana za gesi. Ukiwa na gesi nyingi inapelekea kwamba ufanyaji wa tendo unakuwa ni mbovu. Sasa leo mimi nina zawadi hapa kwako. Nina zawadi nzuri ambayo nataka nikufundishe, ambayo itaenda kuondoa hizo gesi zako, na baada ya kuondoa hizo gesi utaona tumbo lako linakuwa jepesi, utaona pia ufanyaji wa tendo unakuwa mzuri. Nikwambie tu kitu, unaposafisha tumbo lako vizuri, unapoondoa zile gesi kwenye tumbo lako, ufanyaji wa tendo la ndoa unakuwa maradufu. Wewe unaweza kuwa na dawa zako, unaweza kuwa unafanya mwenyewe unavyojua vyovyote vile, ili mradi ondoa tu zile gesi kwenye tumbo, ondoa miungurumo, utaweza kunishukuru kwamba nilikufundisha kitu kizuri sana. Lakini pia kwa wale ambao hawajui dawa yoyote, hawana dawa yoyote, leo nina kitu kizuri sana, kitu cha asili. Hapa unavyoona mbele yangu nina vidonge vidogo vidogo. Hivi ni vidonge ambavyo vimetengenezwa na vitu vya asili ikiwemo karafuu, imewekwa maganda ya machenza na vitu mbalimbali na miti mbalimbali imetengeneza. Yaani kuna miti zaidi ya 7 ambayo imetengeneza hizi vidonge ambavyo unaviona ni hizi ni antibiotics za asili ambazo kazi yake kubwa kwa mwanaume inaenda kuondoa gesi tumboni, lakini pia mwanamke mwenye gesi inaenda kuondoa. Lakini kwa nini naongea sana kwa mwanaume? Kwa sababu mwanaume akiwa na gesi tumboni ndiyo anashindwa kumridhisha mke wake, ndiyo anashindwa kurudia tendo, anakuwa na machangamoto mengi sana kwenye swala zima la tendo la ndoa kwa sababu ya gesi nyingi na miungurumo. Sasa tutakapoondoa miungurumo pamoja na hizo gesi tumboni, basi itakufanyisha uweze kufanya tendo vizuri. Usikimbie madawa mengi, tumia dawa ambazo zitaondoa hizo gesi, alafu tutaangalia tatizo lingine, kwa sababu upungufu wa nguvu za kiume sio ugonjwa, bali ni dalili kwamba una shida ndani ya mwili wako. Ndio maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni gesi, inawezekana ikawa ni ngiri, inawezekana ikawa ni mishipa ya damu haipitishi damu vizuri, inawezekana ni kwamba una madini fulani au una nutrients, au una virutubisho mbalimbali katika mwili wako. Kwa hiyo inaweza ikawa ndio sababu ya wewe kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Lakini mimi nataka kuongea tu upande wa gesi, kwa sababu upande wa gesi pia ndio changamoto kubwa, wanaume wanashindwa kurudia tendo. Sasa hapa mbele na hivi vidonge unavyoviona hivi vidonge, kwa mwanaume nimeshaelezea, lakini kwa mwanamke hii inaenda kumsaidia mwanamke yote ambaye anakuwa ana maumivu wakati wa period, anaweza akatumia hii na ikamsaidia. Kwa sababu gani? Hii ni antibiotics za asili jamani, haina kemikali yoyote. Ukitumia inakaa vizuri tumbo lako. Una shida ya mmeng'enyo wa chakula, yani kwamba unaharisha, unatapika, una vichefuchefu, jino linauma, kichwa kinauma, koo linakereketa. Ukitumia hii itaenda kuondolea tatizo lako, kwamba inaweza ukaifanya kama first aid ya kuondoa lile tatizo. Inawezekana wewe una hizo tatizo ambazo nazo ni moja ya dalili ya magonjwa mengine, lakini hii itakusaidia kuondoa hilo tatizo na utakaa vizuri. Kwa hiyo ukiwa na gesi mwanaume, hii tumia. Lakini mwanamke una gesi naye tumia hii. Ukiwa jino inauma tumia hii. Ukiwa una ulimi wako unakuwa una shida, labda una fanga za ulimi, tumia hii.
Una hapa pana kereketa, tumia. Tumbo, una vidonda vya tumbo, unaweza ukaitumia kama first aid na ikakusaidia vizuri. Lakini kuna wale ambao wao wanatumia hivi vinywa vyao kwa ajili ya kufanya mambo fulani ambayo si rasmi. Nadhani mmenielewa eh? Ambao hawawezi kabisa kuacha ile tabia, wanataka kuendelea kufanya ile tabia. Basi nikusihi ndugu yangu, ukiwa unamaliza biashara zako zile, tumia hii kumung'unya, itakusaidia kuondoa bakteria wabaya au vimelea wabaya ambao wameingia kwenye mdomo wako au kwenye ulimi wako na ukakaa vizuri. Kwa hiyo hii ukiitumia itakusaidia mambo mengi sana. Una vioma homa, unakuwa una tumbo lako linakuwa lina wanasema nini, una minyoo, basi tumia hii pia itakusaidia kwenye shida kama hizo. Lakini kwa wale ambao wanasafiri, hii ukiitumia unataka kutapika barabara nani kwenye huko safarini na unataka kutapika huko kwenye boti au kwenye basi, tumia hizi kumeza, utaona hiyo hali imeondoka. Lakini pia kuna wale ambao wanaharisha, umefika kule umekula kula vitu njiani vingi, unaharisha, basi huwezi kusubiria, litakuacha. Tumia hivi, meza vinne, utakuja kushangaa hiyo hali haipo na unafika vizuri safari yako. Kwa hiyo ndio maana nikasema hii inafaa watu wengi wawe nao kwenye pochi zao, kwenye suruali zao, lakini pia uwe nayo kazini kwako, uwe nayo nyumbani kwako, kwa sababu haya matatizo yanapokuja yanakujaga ghafla na huwezi kujua. Na mimi napenda hii kuitumia kama pipi yangu, na wewe fanya kama pipi yako, kwa sababu unapoimarisha tumbo ina maana umeimarisha kinga za mwili. Kwa hiyo ukiimarisha kinga za mwili ni ngumu kuwa unaugua ugua ovyo, una mafua, una kifua, unapiga machafu ya ovyo, una mashida mengi mengi. Tumia hii. Umeona hiki, unaweza ukakimeza na maji, unaweza ukaking'ata. Kama mfano una jino linauma unang'atia, lakini endapo tumbo lako linakuwa halieleweki unavimeza. Lakini kwa mtu ambaye anaweka tu una fanga za ulimi unaweza ukamung'unya. Lakini pia yule mtu ambaye haumwi chochote na yupo tu anataka kuweka vizuri, mung'unya kimoja au viwili, yani kimoja asubuhi, kimoja jioni, au kimoja tu kinatosha. Mimi napenda kumung'unya na ndio pipi yangu, na wewe fanya hiyo pipi yako. Endapo utahitaji hizi, ni cheki niweze kukupatia na nikupe maelekezo maalum, kwa sababu hivi vina maelekezo zaidi ya matano. Sasa inategemea wewe unahitaji kwa ajili gani na upewe maelekezo sahihi. Mimi namung'unya na wewe mung'unya, alafu utakuja kunishukuru siku za mbeleni. Haina uchungu, iko vizuri, kila mtu anaweza akatumia. Karibu na nitakusaidia.